Tunatambua kuwa elimu peke yake haitoshi. Chuo cha Afya MacWish imeamua kuwa sehemu ya suluhisho kwa taifa letu kwa njia ya tafiti zenye mwelekeo wa vitendo. Kwa sasa tunashiriki tafiti zinazohusu mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya, yani health financing, kutafuta njia endelevu na jumuishi. Lakini pia mifumo ya afya, health system, kuchambua maeneo ya maboresho katika utoaji wa huduma. Lakini pia katika afya ya akili, yani mental health, janga linalonyamaziwa lakini linaathiri idadi kubwa ya Watanzania. Pasi na kusahau usugu wa vijidudu kwa dawa, yani antimicrobial resistance, changamoto inayotishia mafanikio ya tiba kidunia. Tafiti hizi zinahusisha jamii, zinatoa takwimu halisi na zinasaidia kutoa mapendekezo kwa wadau wa sera. Tunaamini Chuo cha Afya hakiwezi kukaa kimya wakati taifa linapambana na changamoto hizi. Katika muktadha huo, tunaamini kuwa taasisi kama MacWish zinapaswa kuungwa mkono kimkakati kwa upatikanaji wa maeneo ya mafunzo kwa vitendo katika hospitali za serikali, lakini pia kuungwa mkono katika usajili wa haraka wa wahitimu kwa bodi husika, lakini pia uungwaji mkono wa tafiti za kisayansi, lakini pia na kushirikishwa kwenye mchakato wa sera za afya. MacWish haijaahidi tu ubora, bali tunauishi. Mahafali haya ni uthibitisho wa uwezo wetu wa kuchangia kikamilifu katika afya ya taifa letu.
Sisi kama wasimamizi wa huduma za afya mkoa, tunafurahi kupata jeshi kubwa la wataalamu zaidi ya 150 ambao tutakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunaamini tutafanya kazi vizuri. Lakini wazazi pia na walezi ni wapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya ya kuwekeza katika elimu ya watoto wao, hususan elimu ya afya. Lakini pia uongozi wa chuo pamoja na walimu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefikia kutoa zao hili la kwanza, na naamini itakuwa the best product kwenye service. Katika utoaji wa huduma za afya, resource kubwa ya kwanza ni watumishi. Kwa hiyo mnatusaidia sana, na sisi kama mkoa tutaendelea kutoa support pale ambapo mnahitaji support ya aina yoyote, lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitaji kuwekeza zaidi, na niwaombe nyie mkiwa kama wadau wetu wa kutengeneza wataalamu, kuna eneo la wataalamu wa usingizi na ganzi na eneo la mionzi kwenye market na huko ambapo tunafanya kazi bado ni changamoto.
Lakini vision yenu ya taasisi yenu lazima iwe linked up na vision ya nchi ya 2050 ili kuwaandaa hao mnaoandaa waweze kuingia kwenye mfumo wa dunia ya Tanzania ya mwaka 2050. Na mkurugenzi umeeleza kwamba moja kati ya mipango ni kuwekeza katika utafiti, na ni kweli bila utafiti hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo tujikite pia kuwaandaa hata hao watafiti wenyewe. Lakini pia umesema tusiwaandae watu kugawa dawa. Kumbe hata dawa yenyewe Panadol inatoka Marekani au inatoka Uingereza. Kumbe tunaweza kuandaa kizazi hiki kuwa watengeneza dawa, dawa muhimu zikatengenezwa ndani ya taifa letu badala ya kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo uwekezaji katika sekta ya afya ni muhimu sana.